Habari ya kukomboa mawazo yako kutoka kwenye nguvu za kwenye ukuhani wa kichawi, yani kurejesha mawazo yako, kurejesha, yani tunasema restore your mind from occultic power, kurejesha mawazo yako, si ndivyo? Kutoka kwenye zile nguvu za ukuhani wa kichawi. Kwa hiyo kwa nini ukuhani wa kichawi? Ukuhani wa kichawi ni mshale mmojawapo katika somo ambalo tumeona kwamba ni vizuri likafundishwa kwa ni somo la kinabii kwa ajili ya kulifanya kanisa liweze kushinda kwenye ulimwengu wao. Amen. Na huko mbele tutakwenda kuangalia kuna vitu vinaitwa kanisa chini ya nyakati ngumu, yani church under critical times. Tutaangalia kanisa ni wewe na mimi. Kuna nyakati ngumu kabisa tunazipitia, na wakati mwingine tunakosa progress. Kwa hiyo ni lazima, hatuwezi kufundishwa, hatuwezi tukapata uhuru wa kumiliki na kutawala kama tusipozishinda, kuishinda hii mishale ya waovu. Kile kitabu cha Isaya, tutaanzia pale Isaya mlango wa 28. Ni vizuri ukanisaidia kusoma mlango wa 28 mstari wa 6 pekee yake. Mstari wa 6 peke yake ni vizuri ukanisaidia kusoma pale 28:6 peke yake, ndiyo kanisomea pale. Tuangalie nini kinachoendelea cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo.
Isaya 28 mstari wa 6 unasema, naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu.
Naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu.
Kwake yeye ili ahukumu. Naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita malangoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema sasa kwa kusimama kinyume na mishale ya kichawi kwenye ulimwengu wa ukuhani wa kichawi, ni muhimu sana kutambua kuwa na uwezo wa kujua ni nyakati gani ambazo unazipitia ili kuweza kuzishinda hiyo mishale ya kichawi au occultic, ambayo ni occultic power. Hii ni moja ya mishale ya nini? Ya kichawi. Na huu ukuhani wa kichawi unakamata sana mind. Kila mmoja ashike kichwa chake, mind. Yaani uwezo wa kichawi kukuangamiza wewe upo kwenye ufahamu wako. Na hapo ndo pagumu sana kwenye hii eneo ambalo sasa unapoelezea mawazo unaelezea mwili wako kwa ujumla. Mwili wako ni wa aina gani, si ndivyo? Unajisikia kufanya nini? Unataka ule nini? Unataka uvae nini? Unataka uishi vipi? Hasa huo occultic au nguvu za ukuhani wa kichawi ndio unaingilia kwanza fahamu, kwa sababu ulimwengu wa ufahamu ndio injini ya wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna ubongo ulivyo ambao una sehemu kuu tatu, kuna ubongo wa kati, ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma. Lakini kuna kitu kinachoitwa mawazo. Mtu mmoja asema amen. Mawazo ni ule utashi ambao mtu anakuwa nao, na kwenye mawazo, ulimwengu wa mawazo tulipata kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, Mungu akamfanya mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Lakini ili aweze kuwa nafsi iliyo hai, Mungu akamlidi, yani akamuongoza mwanadamu nini afanye na nini asifanye. Tuliona Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8, Mungu anampeleka huyu mwanadamu kwenye bustani ya Eden, si ndivyo? Lakini Mwanzo 2:5 Mungu anachipusha mimea, anachipusha mazao, lakini hamna mtu ambaye angeweza kuitunza ile vitu. Lakini Mungu akabidi sasa apeleke mbele zaidi yule mwanadamu aliyomuumba mpaka kwenye mstari wa 17. Sema amen. Anamwambia mwanadamu, anamwambia Adamu, sikiliza, mimi nimechipusha kila kitu kwenye bustani, na hii hapa ndio eneo lako la utawala. Mimi ni Mungu ambaye nimekuumba wewe kwa sura na mfano wako, kwenye Mwanzo 1:26, sio? Na mstari wa 27 nikakufanya kabisa Uwe sura na mfano wetu, yaani mimi Mungu, mwanangu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Sasa nimekuleta hapa kwenye huu Mwanzo sura 2 mstari wa 17 ili uweze kuilima, ili uweze kuitunza hiyo bustani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuilima ni kuipalilia, yaani uhakikishe mti unazaa matunda inayostahili kabisa. Lakini hayo yote hayawezi kufanyika kama akili zako hazijakaa sawa. Kwa hiyo adui alipokuja duniani kwenye Mwanzo mlango wa 3, yani ule sura ya 3, adui alipokuja hakuudhuru mwili wa mwanadamu, yani hakuudhuru mwili wa Adamu wala hakuudhuru mwili wa Hawa. Yeye alipokuja moja kwa moja akashughulika na ulimwengu wa mawazo. Na ulimwengu wa mawazo ndio ulimwengu ambao wachawi wanautumia sana. Mchawi hawezi kuroga kwanza mpaka kutishie. Atakutishia kwa nini? Atakutishia kwa sura mbalimbali, anaweza kukutishia kwa paka, anaweza kutishia kwa ndege kama bundi, si ndivyo? Anaweza kutishia kwa vishindo na kadhalika. Unajua anachokitafuta kwako ni ule ulimwengu wa mind, ulimwengu wa mawazo. Ukianza kuingiza ule ulimwengu wa uoga, sema uoga, ndipo anaanza kuingia, anaanza kurusha, kuruhusu nguvu za mapepo zikuingie, zianze kukushughulikia. Lakini ukikaa stable, ukasikia vishindo, wala huna shida tena. Wakati mwingine unawaambia angukeni tena, ili sasa muendelee kuongeza ulinzi. Yaani ukifanya vile tayari umewaweza kabisa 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 kabisa. Au ulimwengu wa kuhani unaweza ukavamia kwenye biashara ukajikuta unapata loss, unapata nini? Hasara. Ili lengo lao kubwa uache ile biashara, lakini wewe ukadumu ukasema pamoja na kupata hasara mimi naendelea kufanya nini? Business. Watakujaribu zaidi ya mara 100 au watakwenda na wewe zaidi ya mara 7 au mara 21 kulingana na prophetically ulimwengu wa kinabii upande ule wa pili. Watakapokuona uko bado kwenye uko stable, si ndivyo? Wanakuacha kabisa, wanasema wewe umeshinda. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu hapo. Kwa hiyo kuna ulimwengu ambao Mungu anauheshimu sana kwa mwanadamu kama ulimwengu wake wa mawazo. Kwa hiyo mwanadamu akaweza kwenye ulimwengu wa mawazo kwenye Mwanzo mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu utasoma ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 20. Mwanadamu akawezwa, akaondolewa bustani ya Eden kama nakumbuka, akawekewa na nani? Na walinzi, makerubi wakawekwa. Mungu akasema huyu mwanadamu kwa kuwa ametenda dhambi na hataki kutubu, hataki kukiri, basi mimi sisi tukae kwenye government yetu, kwenye serikali yetu, tumuondoe asiwe miongoni mwetu, kwa sababu asije akajua siri, asije tena akajua siri na akatubu. Kwa hiyo sisi tumtoe nje ya bustani. Kwa mwanadamu akatolewa nje ya pale bustanini, akawa mwanadamu anaishi kwenye maisha ya dhiki na tabu nyingi, na hakuna matarajio mengine yangeweza kutoka. Ni mpaka pale Mungu sasa alipoanza kumuita mtu mmoja mmoja. Na hata nyakati za leo Mungu aliiti kundi kubwa. Yaani Mungu haiti watu 100 afu anawabariki, bali Mungu anamwita mtu mmoja mwenye mambo ya muhimu, ambayo jambo la kwanza ni huyu mtu mwenye uwezo wa kujifanyisha upya, yani wa kujichunguza maisha yake kila siku itapo leo. Andika pale Warumi sura ile ya 10, Warumi ile sura ya 12 sura ule mstari wa 2 anasema anasema jifanyieni upya nia zenu. Kila siku unapaswa kufanya ufanyika upya nia yako. Yaani nia anaeleza nafsi. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Ujifanyike, yani fanya upya nafsi yako. Usilale hivyo hivyo. Usiridhike na kazi ambazo shetani anazifanya. We kila siku inuka, kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozidi kuinuka kila siku, kataa uovu, kukataa mabaya, hutaweza kumkimbilia nabii sehemu yoyote au mchungaji sehemu yoyote, bali unajua vita vyangu mimi ni ulimwengu huu hapa. Vita vyangu mimi ni ulimwengu wa mawazo. Kuna tumegawanyika sana kwenye ulimwengu wa mind. Ulimwengu wa mind katika ulimwengu, katika hali ya ukuhani wa kichawi, wachawi wanaweza kukufanya tu mwili wako ukawa ni mvivu. Yaani usiwe mtu wa kutaka kazi au ukawa mtu wa kuridhika vitu mapema. Yaani umejenga nyumba moja unaridhika, si ndivyo? Umekuwa na mtoto basi, yaani wewe kazi yako basi ndio mtoto amekuwa kama ni gogo fulani, yaani hivyo. Unione media na mtoto unamwambia mume wako, yaani hata kufagia ni shida. Wewe mtoto mwenyewe mmoja unamweka house girl, na huyo house girl alipwe.
Wakati ukumbuke mume wako peke yake ndiye anafanya hii kazi. Wewe kweli mtoto mmoja, je, ungepewa watoto sita, mapacha sita, mwingine anabeba kwenye paja hili, mwingine huku, mwingine hapa, mwingine hapa. Wewe sisi tulikuwa tunakuokota tu, tunakuja, hebu mama nani, uamke, uamke. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo kwenye occultic witchcraft inaweza inadili na ulimwengu wa nini? Mind, mawazo. Na ukieleza mind unaeleza mwili uliokuwa nao. Kwa hiyo wanakupa mzigo mzito wa kufikiri, mzigo wa kuamua. Unashangaa unajikuta tu wewe ni mchafu ovyo ovyo, unaweza vaa nguo hiyo hiyo, yani umevaa asubuhi, unajua asubuhi mpaka jioni, sio? Sema amen. Alafu unahisi ile nguo haikuwa na jasho, eti unaipiga tena perfume, unavaa tena, kumbe inavyozidi kwenda inavunda, na unapotembea inzi wanakufuata. Yani I'm telling you, nawaambieni kweli, iko namna vile unaweza fika mahali ukashangaa mambo unayofanya mpaka unajiuliza hivi ni mimi au sio mimi? Ni vitu ambavyo vya ajabu kabisa, na hii ndio lengo kubwa ambalo adui analifanya. Kitabu kile cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 2, kuna vitu viko pale ambavyo Paulo anaelezea kwa habari ya Rumi hawa. Warumi anawaambia sura ya 2 mstari ule wa 10 na Mathayo sura ya 13 ule mstari ule wa 44 na 46. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka sana avione kwa mwanadamu wake, yani kwa mtu wake. Anataka avione sana kwa vionekane kwa mwanadamu, nini cha msingi na kifanyike. Kitabu cha Warumi 10:2 anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi, yani sisi tuna juhudi katika nini? Katika Bwana, lakini sio katika nini? Maarifa. Anasema kwa maana wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa unaona ubongo ni eneo kubwa, ni kiwanda kikubwa kinachozalisha maarifa. Sema maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Watu hawaangamii kwa kukosa fedha. Fedha wanazo. Umeelewa vizuri? Hebu just imagine mtu ambaye amemuua mke wake, kampiga risasi 7. Unafikiri alikuwa ana fedha, nyumba nzuri, ana gari, nyumba imepigwa fence. Issue sio fedha, issue ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwezo tu wa kumtambua, kwa sababu huwezi kumpenda jirani yako kama hujamtambua huyu ni aliyoumbwa na Mungu. Huyu anastahili kuishi, huyu anastahili kupendwa. Huwezi kumpenda mume wako, huwezi kumheshimu mume wako, huwezi kumpenda mke wako kama hujajua kwamba huyu anastahili kupendwa, huyu anastahili kuheshimika. Ukifika level hiyo unashangaa automatically love inafanya nini? Ina flow, ina flow ndani, kwa sababu kiwango kile cha upendo kinacho flow kwa partner wako ndio eneo ambalo Mungu anakwenda kurelease nguvu. Mungu anasimama kama mlinzi wako, Mungu anasimama kama shahidi mwaminifu ili usipatwe na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah church. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba unachopaswa kutafuta kwenye maisha yako ni kutafuta sana maarifa, sio vitu vingine kwenye ulimwengu wako. Anza kujikagua mwili wako, eneo gani na kutesa? Unashangaa eneo la maamuzi, eneo gani na kusumbua. Kuna watu wasaulifu sana humo ndani, yaani msaulifu. Unajua tumepambana kwenye maombi ya siku ngapi? Ya siku 7, sawa? Ukiangalia ilikuwa ni kupigana na dhidi ya uchawi, lakini sasa hatuhitaji hapo kukaa, tunahitaji kutambua tu kwamba kuna ulimwengu ambao unahitaji kujua. Kwa mfano ulimwengu wa usaulifu, adui anakamata hapo. Unajua unaweza ukapanga mambo mengi. Kesho nikiamka saa 10 alfajiri nitafanya 1 2 3, nikitoka hapa nitafanya hiki na hiki na hiki. Na inafika ile saa 10 unashangaa usingizi na umeweka kabisa na nina alamu yako ile siku inapiga kelele ile alarm, unasema bado ngoja nipumzike kidogo. Unapumzika na kuchukua pa saa 12 umefika. Kwa utakuta hufanyi vitu kwa ukamilifu. Unaamka 12 unafanya taratibu tu vitu, hata kuoga uogi kwa ukamilifu. Unagusa gusa tu, umetoka. Umesugua mara mkono, umeondoka. Kuna vitu ambavyo mpaka unajiuliza hivi ni kweli. Kuna watu unaweza kushangaa maisha yao hawaogagi kwa mwezi, wameoga mara hii. Na nakwambia hapa ndo nimeoga. Kwa sababu akiamka asubuhi anafika tu mahali. Yaani ni kwa sababu ya ratiba hizi, na hizi ratiba zinawezwa na ulimwengu wa brain. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikusemi wewe, lakini nakueleza kwa sababu mtu akiamka asubuhi anaona kwamba akifuta kwapa hizi Kwapa, mapaja amemaliza, sio? Anapaka mafuta na anaondoka. Nani atakujua huko huko usoni unaonekana vizuri. Kuna watu hizi nywele mlizo nazo mkisuka huwa mweke hata maji hata kuzisugua hivi ni ngumu sana, sema zitakatika. Ndiyo, ni inapendeza sana, lakini kuna wakati mwingine adui anaweza kusaulisha mambo ya ajabu. Hizi nywele zinakaa zinanuka, mtu akikaa kumpisha hivi, sio anasikia tu harufu fulani hivi ya ajabu ajabu, lakini kwa sababu unazipiga sana perfume nyingi, basi unaonekana kama hivyo, lakini ule sio safi, ule sio safi. Ni vitu ambavyo adui ameviweka. Kazi ya occultic inaumiza vitu vingi sana. Mathayo 13:44 mpaka 46, Biblia inasema hivi, kuna mtu ambaye yeye alipoliona shamba zuri kabisa, si ndivyo? Alipoona ndani yake kuna hazina, aliamua kulinunua lile shamba. Yaani aliona humo ndani, kinunua ile shamba atanufaika. Hakuliacha, watu wakawa wanapita hivyo hivyo, lakini yeye alipoliona ile shamba, yeye akajua ndani kuna nini, kuna hazina ya maana sana. Yeye akanunua lile shamba. Nafikiri mmenielewa vizuri kanisa. Mathayo 10 na ngapi nimesema? Unasomea hapa haraka haraka kama mmefika. Lakini kama hujafika haina shida sana, ni kwa sababu andiko ambalo tunafahamu. 13:44 Biblia inasema, Biblia yako wewe inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Alifanya nini kanisa? Aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Yaani amegundua kitu kilichopo hapo. Ili tuweze kushinda tunahitaji kujisacrifice. Kushinda ukuhani kichawi unahitaji kujihatarisha sana, kwa sababu ni uchawi ambao unaingia kwa siri sana. Huwezi kujua. Mtoto wako anaweza akaenda shuleni akutana na rafiki yake, lakini ana ukuhani kichawi, anarudi ana tabia za ajabu ajabu. Wewe unafikiri mahali unafikiri amejifunza huko shuleni. No, hajajifunza shuleni. Hebu angalia mwanao kabisa ambao wewe uko unamwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Anazijuaje nyimbo za kule za Diamond, za Harmonize? Anaziimba kwa furaha, lakini tenza rohoni hapo wala ziimbi kabisa kabisa kabisa. Unashangaa nini? Kwa sababu kuna mavitu ambayo kwenye brain, kwenye ubongo hatukuwekeza vitu vya maana. Na wachawi au wakati ukuhani wa kichawi unatangulia kushika kwanza ubongo. Huu ukuhani wa kichawi au haujawahi kumwacha mtu salama. Hebu mwenyewe kujiuliza, mtu mlifunga ndoa, mkavalishana pete, mkaja mpaka madhabahuni, sema ndio, mkapenda mpaka kikombe cha divai, unampa mwenzako anakunywa, sema ndio, alafu na yeye anakupa anakunywa kwa upendo kabisa. Hapa hujajiuliza inakujaje iko siku moja anakuchukia? Anakuchukia sema mimi sikupendi, anakwambia sikupendi. Mnanuniana kabisa ndani. Ile ndio nguvu ambayo ukuhani wa kichawi unafanya, si mapepo. Narudia, si mapepo, ni nguvu tu ya ukuhani wa kichawi. Unaweza, unatawala mind, unatawala mawazo, unatawala nguvu za mawazo. Chawi zinaweza kufanya kazi kwenye maeneo hayo ambayo nimetaja, maeneo mengi sana kwenye maisha ya mtu. Kitabu kile cha Mithali 10:21, alafu tutanisomea Mithali sura ya 16 ule mstari wa 22, lakini 10:21 anaeleza ni namna gani witchcraft inafanya kazi kwenye maisha ya kanisa. Na kanisa ni wewe, sema amen. Kanisa ni wewe, wala sio mtu mwingine. Ukuhani kichawi unafanya kazi za ajabu sana. Umefika andiko la Mithali 10:21, sio? Mnisomea pale.
10:21 nasema, midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu.
Wapumbavu wanakufa kwa sababu hawana nini kanisa? Hawana ufahamu. Ile 16:22 Biblia inasema hivi, 26:12, ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake alionao, bali kufundishwa kwa upumbavu ni upuuzi wao. Kufundishwa kwa upumbavu ni upuuzi wao. Unahitaji kutambua ulimpokea Yesu sio sanamu. Ulimpokea Yesu Kristo sio kwamba ni no. Ulimpokea Yesu Kristo ni kwa sababu ulimwelewa yeye ni mkombozi. Amen. Yeye ni mwenye nguvu. Mtu mmoja sema mimi na nguvu. Usijiweke kama mwanamume ambao uliotengwa kwenye maisha. Usijiweke kama mwanamke uliotengwa. Wewe hujawa sehemu ya mtu tu ajabu ajabu. Wewe ni mwanamke, kama umeolewa, Unayo nafasi, wewe ni mtawala kwenye ile ndoa. Lazima ujue ni mtawala pamoja na nani, na huyu mume wako, mnatawala pamoja. Mnanielewa vizuri hapa? Ukuhani wa kichawi umetuzalisha watoto ambao wenye mipaka, yani barriers. Tumewekewa mipaka. Mimi nikiwa kule Ruvuma niliwahi kuambiwa kuna kitu kinaitwa unyago. Sema unyago. Binti akisha barehe anachezwa unyago na kijana anafanyiwa nini? Jando. Unasikia? Ile jando mnaambiwa kabisa kwamba ili sasa hivi wewe ni mtu mkubwa, sawa? Unatakiwa kwamba sio tailiwa, muone mdogo. Hebu just imagine, muone nani? Mdogo, na hafai kitu, hafai kabisa huyu mtu. Kwa hiyo unabaki hawatengeneze love pale, wanatengeneza kitu ambacho ajabu. Tukisafiri tukatoka zetu tukaenda kukutana na Wasukuma kule ambao wao wana tabia sana za kutahiri sana. Tukifika tunaona hata kama likao kubwa tuliona ni jinga, unaona? Kwa hiyo love haipo ndani. Lakini Yesu akaja akaleta wanafunzi wake kina Petro. Mungu anamwambia sikiliza, Paulo anasema kutahiri au kutokutahiriwa sio kitu mbele ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kutambua kwamba kama ni mwanamke, simama kwenye nafasi ya wanawake wako kama mtawala mwenza. Binti anza kujifunza kama mtawala mwenza, kwa sababu utapata mume asiyefika kiwango cha kukuua, cha kufanyia ujinga, upumbavu. Yaani unafika mahali unagandamizwa chini, unakuwa kama kakuku kadogo. Ni kwa sababu tu ya ukati, uchawi ambao uliotokana na huyu mwanamume alikozaliwa. Yaani ni vitu ambavyo vinatesa, au uchawi wa mwanamke ambao mzaliwa. Yaani mama yako kule alikwambia kwamba ninyi kazi yetu sisi nyinyi mkishaolewa, kazi yetu sisi ni kuhakikisha mwanamume anakuwa chini. Kwa nini mwanamume sema ndio, mimi mke wangu nampenda, ndio. Akikupiga shavu la kulia, ndio. Aifanya kumwagia ukoko, ndio. Kwa hiyo unabaki tu, unabaki mjinga mjinga, mlokole umekaa ajabu ajabu. Kwenda kushona nguo unamsubiri mimi mke wangu naenda kanunue nguo, anaenda kununua wax, anunua wax ya Nigeria, anakwambia hii ni shati. Unanisikia Pastor Dave, unanisikia vizuri hapo? Hii ni shati. Sambana mimi nakwambia hivi, wewe utashona shati na mwenzako atashona nini? Full suit. Kwa hiyo mkitembea mnaona kama mnapendana na ile love ile. Ukati kwa kwani umekaa sehemu wale pale, wale pale wanavaga sare. Na umekaa unajivuna, nasikia hallelujah, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema msivae sare, lakini kuna mavitu ambayo lazima tufike mahali. Mimi ilikuwa ni ngumu sana kuona kufanya sharing yoyote baada ya kuoa. Sawa? Mimi kuna mimi Pastor Eva anaweza kujinunulia nguo, kwa sababu ni mfanyakazi na anaweza kufanya jambo lolote. Kwa sababu ukuana kitabu ulinitesa miaka mingi. Ninapofundisha madude haya, sio kama nimekaa hivi mimi nimekurupuka tu nikazaliwa afu mnaona leo navaa suti. Kuna mavitu ambavyo yapo nikiona mtu anabaki, hebu just imagine kama unamsahau baba yako kiroho kabisa, completely kabisa. Hii ni witchcraft ya ukuano kabisa kabisa. Unafika mahali, hebu just imagine, unataka msahau mimi? Unafika mahali? Shalom my daughter, shalom. Shalom. Habari ya siku. Hebu, baba. Unajua, kuna vitu ambavyo vipo, hatukai ni kuna mambo ambayo tunahitaji kushughulikia. Somebody say amen. Mbona msema mimi na nguvu hapo? Ukuana kichao mwanangu kugandamiza hapa. Pastor Dave. Mimi nakwambia Mwanza hujawahi kufika, hujawahi kuweza. Kesho unakupeleka Mwanza. Mwanza kabisa unauliza huku na fursa nyingi. Tumeshaacha ahadi ya kufuga kuku. Na mimi nimetangaza hapa, tunataka tuwe maprovider wa kuku. Hivi unamkumbuka Petro? Petro, Yesu alimwambia, unajua sikiliza, I'm telling you. Petro anasema mimi Rabi, Rabi anajibu, mimi Rabi, I'm telling you, nakwambia mimi sitakusaliti. Hivi mmesoma ile andiko? Sitakusaliti. Yesu akamwangalia akasema, wewe sikiliza hivi. Umesikia? Utanisaliti. Mara jogoo anafanya nini? Atakapowika. Umesikia? Yaani witchcraft ukwano kichao unampandia mtu. Umesikia? Hapo kwani nini bwana? Unajua kwa nini? Unajua? Unabeba tu kwa nini? Yaani kwa mimi leo saa hizi mimi na degree tu ya sheria. Amen. Afu na theolojia. Nimesoma philosophy. Leo hii eti apostle wangu babangu yeye ni doctor. Ni mtu ambaye amefanya research nyingi. Lakini kwa sababu hajasoma sheria naweza nikamwambia baba hajui chochote. Hajui chochote. Mimi ndo come on, I know everything. Hallelujah. Afu yeye anasema hallelujah. I know what is man's law. Actually use. Come on. Baba anajua nini? Kumbe baba yeye anajua mateo mengi ya nini kuu ya Kirumi, hata mimi siyajui. Naona kila mmoja ana uwanda wake, sema uwanda wake.
Na uchawi unakuweza kila mmoja kwenye uwanda wa, na ndio maana Christian tunahitaji kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Love mpende jirani yako, ndugu yako kama alivyo. Yaani udhaifu wake ule sawa, wewe jione kwamba huyu nimegundua udhaifu wake, weakness yake, mimi ndio mwalimu wake wa kumsaidia, sio kumpiga na kumchimba na jembe na kufanya nini. Huu ni uchawi ambao tunauita ukuhani wa kichawi. Wananielewa? Simona msema mimi na nguvu. Lazima ujue, na ndio maana hatuoanagi tukiwa sawa. Mimi hapa mimi ni mrefu sana, mke wangu mnamuona hapa sawa, na mimi ni black, umeelewa? Yeye ni cheupe. Vinginevyo Mungu basi angenichagua black, sawa? Black, umeelewa? Mke wangu ana mwanya, mimi sina mwanya. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hivyo tungechaguana hivi. Witchcraft huko kwa kichawi. Unajua Mungu, hebu mshangilie Mungu jamani. Ukuhani wa kichawi ni vitu vya ajabu. Unacheza. Ukuhani wa kichawi nakwambia mwanangu, unakuweza nyuma ya kisaikolojia. Mbona tunaelekea naelekea. Ni ulimwengu ambao ni wa kijanja mno. Unajua huwezi kujua kama umetenda dhambi. Baada dakika za mwisho aya tayari nimetenda dhambi. Mwe. Yaani una tabia kuaibisha vitu. I'm telling you. Nakwambia unafika mahali kuna dhambi ambazo unazifanya hujui hivi kweli, jamani kweli, mimi jamani kweli, hivi kweli. Mimi nimefanya dhambi. Kweli kabisa. Yeye unafika mahali mimi nishangaa niliokaa na binti moja hivi. Huyu binti alikuwa amepata ujauzito nyumbani kwa mume wake vizuri kabisa. Unajua? Kumbe mimi nilikuwa sijui kama majani ya chai yanaondoa nini? Yanaharibu. Mimi nilikuwa si mimi yani kwenye masomo nikana andaa kumbe maujinga mimi kipumbavu. Yeye amepata shida, amefunga na sisi tunamuombea Mungu na mimi Yesu mpe watoto kwa jina la Yesu nini? Akapataga. Unaona? Nakwambia siku hiyo tunashangaa kumbe chai ya rangi, jamaa sisi tunakunywa machai ya rangi, mimi nakunywa pale chai sana. Tuliweka chai viko nani rangi nini hii? Majani kwa ni mengi sana. Yeye akachukua ile thermos akaenda kugonga vikombe vitatu. Kwa kumbe aya jamaa akachurupuka akaondoka zake. Akarudi tena kwa Yesu, sio mimi sijui. Lakini kuna vitu alipata shida sawa mpaka kupata mtoto. Leo yeye ana mtoto mmoja ameshazeeka. Kwa sababu kuna majinga. Hebu just imagine. Na sisi ni wapendwa, tumetoka kufunga, sawa, tunafungua, tunafutulia, kumbe tunafuturu na chai ya rangi, ni rangi nyingi. Kumbe hakutakiwa kuinywa hiyo hapa, kapoteza uzao. Kuna mavitu ambavyo yapo unaweza kufanya, mwisho wa siku ukaona kichawi unakuaibisha. Unaona, unapata ujauzito unaanza kuruka misamba ki umeondoka. Yaani unakupeleka mavitu ambayo haieleweki. Mnanielewa jamani? Mbona kama mmekasirika hamnielewi? Saa ya urejesho mnanielewa vizuri. Mshangilie Bwana Yesu kwenye saa ya urejesho. Mithali 10:21 tumeangalia pale, lakini Mithali 19:25 Biblia inasema hivi, atauliza nifanyeje kwa hili, kwenye hili? Atauliza, yani mtu mwenye ufahamu atauliza nifanyeje kwa hili? Ukimwonya mpumbavu, amen, huwa anajiuliza maswali. Yaani mpumbavu ukimwonya anajiuliza nini? Maswali. Nisikize vizuri. Kwa nini iwe ni mimi asiwe ni mtu mwingine kama fulani? Unasikia? Yaani atauliza nifanyeje kwenye hili? Yaani mtu mwenye ufahamu. Umesikia? Mtu mwenye ufahamu ukimwonya atajiuliza, atauliza swali gani? Nifanye nini kwenye hili? Dadi, nifanyeje kwenye hili? Mami, mimi nifanyeje kwenye hili? Umeelewa vizuri hapo? Lakini ukimwonya mpumbavu anasemaje? Kwa nini? Kwani mimi tu? Mbona wengine wako mle ndani? Yaani baba ameniona mimi, amesema mimi tu. Yaani kwa sababu sasa sisuke nywele. Kichwa kimekuwa mbavu sio. Mbona wengine kama na mbavu kama za kuku kichwa vya? Anaanza sema. Unaweza kuona ukuona kichwa ulivyo? Mbona msema mimi na nguvu? Yaani uko hivyo. Yaani dadi kila wakati anamtaja tu Pastor Dave. Pastor Dave. Kwani Shepherd nani hayupo? Ndio tena anasema, anataka kusema kitu kama hicho. Kwani Shepherd mume wangu, yaani utaji ukumbukwi. Aanza kuja anointing, ukifika pale chukua mafuta paka, baba anakumbuka. Kila siku anamtaja nani tu? Anamtaja tu Dave. Wewe uonekani. Baba sasa amefundisha anointing. Yaani unaona ukuhani unachukua vitu ambavyo ni vya muhimu na vya kawaida, lakini lengo kubwa ni ku raise maujinga ndani. Ananielewa sema amina. Kuna watu wanataka daughter umo cute daughter sio nini. Iko siku hapa nikakaa mwezi mzima nisimuite Sauli daughter. Anataka vimba kifua.
Anavimba. Sasa hivi neno ni kwa nini? Kwa sababu juzi nilipikia chakula pengine baba, kwa sababu ni nabii, nilimpikia mume wangu chakula ambaye kiliungua. Kinakupa kugugumia tu ndani, kugugumia, kugugumia. Mwisho siku unaanza kusikia anaanza kuja hapa. Alikuwa anakaa mbele. Ana mwisho siku kama cha Sayuni. Kila kuondoa kabisa. Mwisho siku unakuwa kawaida. Ulikuwa mwimbaji. Ulikuwa mwenye maombi. Ulikuwa mtu wa prayer. Unajua kwa Yesu ni kama kimbelembele fulani, unajua? Yaani kwa Yesu kweli, lakini ukuhani kichawi unakuondoa kwenye reli, unakufanya uwe mtu kuhoji mavitu. Kitabu cha Mithali 2 mstari wa 11, alafu utasoma mpaka mstari wa 12. Na Mithali sura ya 4 mstari wa 7 nimependa sana pale. Lakini Mithali ile sura ya 4 ule mstari wa ngapi nimesema? Ule mstari wa 7, Mithali sura ya 4 ule mstari wa 7 ukisoma vizuri, na Mithali 2:11 kama mtu amefika, lakini Mithali 4:7 anasema bora hekima basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hiyo ukuhani wa kichawi unaua ulimwengu wa ufahamu. Nisomee mlango wa 2 ngapi 11, Mithali inasemaje hapo?
Mithali 2:11 inasema, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi.
Busara, kuna vitu viwili, busara na ufahamu. Kwa hiyo tunahitaji kuacquire ufahamu. Na nikatoa nafasi ya Ijumaa kesho. Ijumaa kesho mtu yoyote ambaye baada ya mafundisho haya ambao wananisikia, pata muda, kama ukiamua kufunga funga just a day. Alafu omba tu ufahamu. Omba ufahamu, busara. Omba. Kuna vitu utavifunua utashangaa. Hivi Jumamosi, Jumapili utanishuhudia hapa. Yaani anza tu kuomba kesho, Mungu nipe ufahamu, naomba busara. Nipe ufahamu. Utajigundua kuna maeneo ulikosa treasure, ulikosa hazina ya kuwa nayo kwa sababu ulikosa busara ya majibu tu. Ulimjibu mume wako vibaya, ukakosa kupewa favor. Kwa mfano mimi Eva nilikuwa namwambia wakati mwingine, Eva nilikuwa namwambia hivi, mwana namwambia mke wangu, nilikuwa natamani wakati mwingine sawa nikupe favor. Lakini kuna kalugha fulani ukatumia na kuona kama siwezi. Unaona? Na kumbe kwa sababu pia kuna ulimwengu pia niliwezwa, unaona? Kama mimi siwezi kuzali kwa sababu kwetu hakunijibu katika ile hali ya polite ile ya kimama mama. Basi mume wangu hivi. Unaona? Yaani wakati unaniambia mke wako ili aweze kuhudumiwa ni mpaka apige magoti kidogo hivi. Wow, anibusu kidogo. Sema, oh, yeah, haleluya. Natoka hiyo kitu. Na hii kumbe nikagundua kumbe kuna uhitaji ambao nao. Ni mimi mwenyewe tu kuondoka. Mimi nilikuwa siwezi kumnunulia Eva nguo. Mimi mwenyewe nilikuwa nahisi yani hata hivi ni ajabu sana mwanamume au mwanamke usijue maisha ya mume wako yalivyo. Yeye alikuwa ananunulia suruali, ananipa. Siku nyingine mpaka kachoka na yeye kidogo aliweza. Sasa kununulia hata mashati, sura nini? Mavani Hussein nilikuwa navaa nikilala tuna hivi. Lakini mimi hapa ilikuwa ni ngumu sana kumtoa na ni kumnunulia hiki kitu. Siku moja nikaanza kujaribu taratibu. Sasa hizi ana furaha, muulizeni huyu hapa. Yaani afika mahali kama pote pote. Na mimi sasa kuna kitu ambacho kipo sawa kwenye ulimwengu huu ambao utasema bora uwe hekima na busara. Unakumbuka vizuri kwenye Mithali 2:11. Asa bora asa nini? Nini amesemaje hapo? Kama umesoma vizuri? Anasema kuhusiana hekima, amesema maarifa na busara.
Anasema busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi.
Busara itakulinda, lakini ufahamu, sema amen, utakuhifadhi. Yaani kuna mambo mengine Miriam huwezi kuchomoka tu kwenda sehemu fulani, lakini kwa sababu una ufahamu unatulia. Wanaoishi miaka mingi leo duniani kwenye mafanikio wanaongozwa na vitu vikuu ngapi? Viwili, busara na nini? Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo usiache, ndio maana Biblia inasema hivi, usimwache elimu aende zake, maka anaelezea habari ya ufahamu. Zaburi ya 119 mstari wa 99 anaelezea habari ya ufahamu. Anasema hivi, unazo akili kuliko wakufunzi wako, maanake una ufahamu kuliko. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 ule mstari wa 7 na wa 9 anasema Mungu mwenyewe naye atakupa nini kanisa? Atakupa maarifa. Yaani God himself and ata provide, atakupa maarifa, atakupa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kuviangalia na kuvijali sana kwenye maisha. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kama unapenda. Unaweza kumpa Yesu makofi kama unapenda. Ni muhimu kuangalia, kujua nini ambacho kilichopo. Mimi huwa nasemaga hivi, sio?
Huwa anasema hivi, kuwa na fedha, kuwa na mali, kila kitu ni muhimu sana, lakini kubarikiwa na Mungu kupo kwenye utoaji. Na utoaji sio vitu ulivyo navyo. Unaweza kuona anasema utoaji sio vitu, yani sio fedha ulizo nazo, sio majumba ulionayo. Amen. Utoaji ni ili utoaji upo kwenye ulimwengu wa maarifa. Unapotoa katika maarifa, sio ndipo unapobarikiwa. Yaani utoi kwa sababu unacho. Natoa kwa sababu imenipasa nitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kanisa hili tukiamua kulijenga, tukajenga kwa maarifa na busara, tunajenga hata kesho. Tena watu wawili wanalijenga, wanapaua ile kanisa. Yaani ukafika mahali leo Pastor Dave akasema ndani, akasema mimi nimeamua kujisacrifice. Yaani hafanyi kwa sababu Pastor Dave ana vitu, hafanyi kwa sababu ya Shepherd ana vitu, yaani kwa sababu ana biashara yake. Yaani anafika mahali anasema no, mimi hapa yaani ndani I feel, najisikia kumtumikia Mungu wa babangu. Kwa hiyo kwa nini tukae tukachangishana, tukapigana makelele, tukaitana majina ya nini? Sawa? Anakuja anajua na kiwanja chake, anauza kabisa. I'm telling you. Anauza kiwanja chake kama ilivyo agawa na shilingi. Anakuja hapa. Dadi ulisema milioni 50. Baba mimi nimechangia milioni 10 hizi hapa. Mwingine, yaani watu watatu tu au watano wanajenga hii church. Tena wanapiga mpaka tiles wanamaliza. Ni kwa sababu gani? Wana maarifa alafu wana busara. Unataka kumshangilia Bwana Yesu? Maarifa na busara ni vitu ambavyo hatufanyi kwa sababu tunavyo. Hatufanyi kwa sababu tunavyo. Ndio maana kwenye ukuhani wa kichawi umeua watu wengi sana. Yaani watu wanatoa kwa sababu wanavyo. Amen. Yaani watu wanamsaidia mtu kwa sababu ana hela kumsaidia. Kwenye kusaidia mtu hatuangalia hali. Yaani ndani, kwa sababu mimi nimekusudia kumsaidia fulani. Mimi nimekusudia kutoa. Baba, huduma injili naifanya ni nzuri na inakomboa watu wengine, wanatakiwa wanahitaji kuipata elimu hii. Mimi hapa nathamini kipindi cha radio. Yaani mtu mmoja tu kasi anathamini kipindi cha radio na anakwenda nafanya gospel, lakini nyuma ya kile unachokifanya ndipo Mungu anakwenda kurelease zile baraka. Anakwenda kwa sababu huyu mtu ameshinda ukuhani wa kichawi. Sio lazima uende ukahubiri wewe, kwa sababu unajua mimi hapa injili, mafundisho haya mimi yamenifungua leo, niko hapa kwenye hali hii. Vipi kule dunia? Vipi kule mkoa wa Dodoma? Vipi Singida nafanyaje? Kwa nini siende kuhosti? Nikaenda kwenye kipindi cha radio fulani, nikatoa zangu, nikauliza kipindi cha saa moja shilingi ngapi? 100,000 au 200,000. Hivyo mimi nikaamua kutoa kila Jumapili, nikapambana kutoa 100,000 moja au 200,000 mbili, nitafika hapo, sitafika mbali. Lakini Mungu anachokifanya yeye haangalii kwa sababu na hela, anaangalia kwamba huyu mtu ana ulimwengu wa ufahamu, na kila utoaji wenye ufahamu, kila utoaji wenye maarifa ndio wenye majibu ya haraka sana. Unaweza kusema mimi na nguvu. Utoaji wote kwa sababu umelazimishwa, wala sio utoaji. Kuna watu tumesema kwamba tunajenga. Kuna watu mpaka saa hizi, yaani mtu mpaka saa hizi anasema, jamani sasa kwa sababu baba aliahidi na tumechukua bahasha. Natoa tu, natoa. Bila kufikia kushinda ulimwengu wa ukuhani huu, ulimwengu wa ukuhani, yani occultic witchcraft, uchawi wa ukuhani, ulimwengu wa ukuhani wa kichawi, bila kuuweza hutaweza kutoa dhabihu ambazo zinaleta majibu. Ndio maana tunakuta tunatoa sana lakini hatufanikiwi. Ndio kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 2 anasema tuna juhudi sana, yani wana juhudi sana katika kumjua nani? Mungu, lakini sio katika nini? Maarifa. Yaani juhudi za kwenda kanisani, juhudi za kufanya kila kitu, lakini maarifa hawana watu. Mungu akupe maarifa katika jina la Yesu. Mungu akupe maarifa in Jesus name. Pokea maarifa katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kupokea maarifa? Kitabu cha Mithali sura ya 16 ule mstari wa 16, Biblia yako na ya kwangu inasema hivi, anasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Hebu just imagine. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko nini? Kuliko fedha. Yafaa kuchagua nini? Ana ufahamu kuliko fedha. Yaani ndivyo jinsi ilivyo. Ndio maana leo nataka kushangaa mabinti wanajiuza mitaani, si kwa sababu ujinga. Mabinti wanajiuza mitaani, watu wameamua kupoteza nani zao, hadhi zao, status yao, wamepoteza kabisa. Wanadhani fedha ndio kila kitu. Sawa, Biblia inasema fedha ni vyanzo, kati mwingine inasema ni vyanzo, kile chanzo cha kila mabaya, lakini Biblia inasema fedha ni jawabu, Ni jawabu la mambo yote mabaya. Unachopaswa kuhitaji kwenye maisha yako ni kuangalia tu nini ambacho Mungu amekusudia na uweze kufanya na ukafanikiwa na ukadumu sana. Unaweza kusema amina nguvu. Anasema vitu vya muhimu vya kutambua kwenye maisha yako ni kuona ulimwengu wa ufahamu. Mwenye hekima anasema mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Yaani anajitumai, anajiamini yeye kama alivyo. Mpumbavu akionywa huwa anajikosoa, anasema kwani mimi peke yangu? Kwani mimi peke yangu? Kwa ukuhani wa kichawi unakwenda kushika hizo fahamu ambazo sasa katika maisha yako yote, kwenye maombi yako yote unapoomba, huwezi kupata mfumo, mtiririko wa maombi bila kushinda ulimwengu wako wa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiombee, kamata kichwa chako, jiombee unapokuwa usiku, kabla hujafanya, chukua anointing, kamata kichwa, jiombee tu hata dakika 15, 20, 30. Omba tu ufahamu, omba tu maarifa, omba tu, kwa sababu hata maombi yasiyotiririka, yasiyokaa katika mfumo, hujibiwi. Biblia inasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Yaani mnaomba lakini mnaomba vibaya, ndio maana hamjibiwi, na mnaomba kwa sababu ya tamaa zenu. Kwa hiyo Mungu anachukia hapo. Hatuishi duniani kana kwamba tutakaa milele hapa duniani. Tunaishi duniani ili kurepresent au kuwakilisha ile neema ya Mungu. Daniel sura ya kwanza ule mstari wa 17 na ule mstari wa 20, kuna vitu ambavyo vinahitajika. Daniel aliomba ufahamu, alimuomba Mungu ufahamu. Ufahamu kumbe haufiki tu kama muujiza. Ufahamu unakuja kwa kuomba. Daniel alifunga na kuomba, akaomba ufahamu. Mungu nipe ufahamu. Hatupewi ufahamu kwa kuwekewa mikono na manabii au kutabiriwa na nabii kwamba pokea nguvu ya ufahamu. Haiko hivyo. Ni swala kuchukua maamuzi na kuanza kudumu kwenye prayer. Kuna mtu anaweza kunisaidia kusema amina nguvu? Daniel sura ngapi? Sura ya kwanza nimesema ule mstari wa 17, alafu tutasoma mstari wa 20, tutaangalia pale. Ni muhimu sana kujua nguvu ya ufahamu katika kushinda ukuhani wa kichawi. Mungu akupe uwezo wa kushinda ukuhani wa kichawi katika jina la Yesu. Nisomee nasema Daniel 1:17.
Daniel 1:17 inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika nini?
Elimu na hekima.
Na elimu na hekima. Mshangilie Bwana Yesu.
Danieli naye
Unahitaji hapa. Twende mstari wa 20, nasemaje mstari wa 20?
20 nasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliouliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Walifaa mara 10 zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko waganga na wachawi. Mshangilie Bwana Yesu jamani. Kumbe hatuhitaji kuombewa, tunahitaji sana kuacquire knowledge, kuhitaji maombi, kuhitaji nguvu ya maarifa, na nguvu ya maarifa inahitajika kwenye prayer. Dumu kwenye maombi. Mtu yote mwenye maombi huwezi kuona na majungu. Josephina, mtu mwenye maombi hawezi kafika mahali akasafiri akaenda jirani nyumba jirani. Mtu wa prayer ambaye anajua kwamba nimechelewa kupokea baraka, nimechelewa kumiliki, nimechelewa kutawala. Huwezi kuona na Sayuni mtu anakaa anakwenda kwa nyumba jirani akafanya nini? Akafanya nini? Mtu wa prayer, kwa sababu ana mambo mengi ambayo bado hajafanikiwa. Anahitaji knowledge, anahitaji maarifa, anahitaji ufahamu. Na ndio maana kusoma hakukomi. Wakati mwingine tunasoma elimu ambazo za kitaasisi, tunatoka hapo tunapata nafasi tunasoma hivyo hivyo hivyo. Leo mnaona baba yenu hapo, lakini kwa wakati mnaona nimeondoka, nimeenda kusomea jambo fulani, ile haikomi kwa sababu nahitaji knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotaka kufuga kuku, hitaji knowledge, maarifa ya hao kuku, sio unakurupuka tu. Mwanangu maishani, lazima ujue focus kule mbali. You can be somebody. Hivyo unajua kutengeneza status sio jambo rahisi. Ni lazima kushinda ukuhani wa kichawi. Ndio unaweza kufika mahali, unajua shetani mpumbavu sana. Unaweza kufika mahali ukapanga, umepanga mikakati, strategy yako imekaa vizuri, lakini mtu anakuja, mtu mmoja mdogo ambao kumzania, anaharibu mifumo yako yote ya maisha. Hata mtoto wako unayemzaa wa kiume, hivi anauliza baba, hivi mbona unafanya biashara ambayo ya kutwanga maji? Hivyo ukiambiwa hivyo unajisikiaje? Mwanao anakuambia kitu maji. Baba, kwa muda mrefu bwana kuona Wenzetu wanafanikiwa, watoto wanakwenda. Mimi niliwahi kuambiwa na Alpha swali moja, aliniuliza swali la kiufahamu sana. Nampenda my son. Akaniambia kitu kimoja, daddy. Amekuja shule tu nikamwambia, how are you? My son, I'm great, I'm fine, I'm very fine, I'm very good. Thank you. Nikamuuliza, are you okay? I said, I'm okay, but and nikam but nini? Tell me. Akamwambia, daddy, hebu nataka nikuulize swali moja. Wewe kule kazini kwako una cheo gani? My goodness. Nikamwambia tayari mambo yameanza huko mitaani. Sasa mimi nikasema, kwa nini umeniuliza swali? Kwa sababu baba, leo kuna watu wamenifadhaisha, na ni kweli wamenifadhaisha. Umeona? Fadhaisha. Kila mmoja maki wa masomo na watoto askari. Mimi baba yangu ana nyota, na nyota mbili, mke ana nyota mbili. Na wewe huyo baba yake nini nini. Nikamwambia, oh wow. Nikamwambia very good my son. Very good. Mimi nikatoka zangu nikaenda kuchukua nani? Picha za majoho, sema majoho. Pia nikachukua picha ya majoho, nikachukua picha kwanza ya diploma yangu, nikachukua picha ya degree, unaona, nikachukua mapicha mengine kule nimemaliza, nikamwambia sikiliza. Hapo nikachukua picha ambazo nimepiga nzuri za kinabii, za kichungaji. Hallelujah. Alafu nikamwambia sikiliza, sasa very good. Ni hivi, ni kweli wao wana nyota mbili, lakini mimi baba yako nina zaidi ya nyota hizo mbili. Lakini kaniambia ziko wapi? Bora ziona ziko hapa, ziko tu hivi. Nikamwambia mimi nina nyota, hebu angalia, nikampa picha kama hii hapa, unaiona hii? Hii hapa nilimaliza elimu hii hapa. Hii hapa nikamaliza diploma hii hapa. Hii hapa nilifanya certificate hii hapa. Hii hapa mimi nilifanya theology. Hii hapa nilifanya degree. Sasa umeona zilivyo. Sasa utoke hapa kesho, kawarudie, usiwache. Ukikaa darasani waambie okay, muulize babako amesoma elimu gani? Ana elimu yake imefika wapi? Uliza kila watu nikwambie. Asema kapiga magoti mwanangu. Sema Bwana Yesu, nikamkirisha nikamwambia okay, kesho nakwenda. Ampiga ule swali la kwanza, wala aliwaambia okay, babako ana elimu gani? Form 6. Form 6. Sasa baba yangu ana ngoma. Umeona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Ametoka shule siku ile nakwambia, wow, shati kafurahia Alpha amekuja. Ni muuliza. Kumbe mwenzao ni form 6 tu. No, unaweza kuona kujenga maarifa. Acha kwa maana nikikaga hivi kwani shida, lakini kama sikiliza, mbali ya hizo umesikia mwanangu, mbali hivi tuna nyumba ngapi? Kama 1 hii 2. Tuna magari mangapi? 1 hii 2. Afu kauliza una magari mangapi? Yeye haraka haraka tu. Yule baba yetu simuliza ana gari moja, babake ana gari moja. Na yule ana gari moja tena pia kama basi ruka tukaanza kuruka. Tukaanza ni kujenga tu maarifa. Wewe unakaa unainamisha moyo mpaka unakwenda kaburini. Kuna mavitu ambavyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuwa mchungaji nilichagua tangia ndani. Umesikia? Yaani passion yangu. Nimewahi kufundisheni kuna kitu kinaitwa kwenye ulimwengu kujenga picha. Mnakumbuka jamani? Nikasema hivi, jambo lolote usipokuwa na maono. Mnakumbuka? Ila ametanguliza vision, maono. Alafu nikasema mission. Mnakumbuka hapo sasa jamani? Alafu tatu uwe passion, shauku. Mimi wakati sasa niko humo ndani, rafiki yangu nafahamu yule mzee kwa mzee nani Maro. Yeye shauku yake ni kuwa kiongozi wa kijeshi. Mimi shauku yangu ni kuwa kiongozi wa watu wote duniani. Kwa hiyo juzi tumekaa pale, mtoto wake amekuja wa kwanza, yeye anaitwa baba mdogo. Akaniambia, yeye akamkumbusha, akamwambia, nilikuwa nakwambia tumekaa siku ile tunamuomba Mungu ili kwamba yeye kuna sifa zake zote tungeenda wote kadeti na tukavaa. Lakini yeye akaniambia yeye anataka kuwa nani? Yeye ni mtumishi, ni mchungaji, ana kanisa kubwa huyo. Hapa kaja pale tumepaki magari yote pamoja hivi. Binti akasema hivi, sema baba, akamwambia baba, ili gari natisha ili gari. Akamwambia hey, gari la mtumishi wa Mungu hili. Wewe tulia tunanuka, tulia, hao watumishi wa Mungu wana hela. Kwa hiyo unaweza kuona na kuna mavitu ambavyo lazima kushinda kwenye ulimwengu wa nini? Wa brain, mind zako. Shinda, usikataa, usinamishwe pale. Wewe ni mtu mkubwa sana, mtaki wewe na kuongea na wewe hapo. Sawa? Wewe ni mama mkubwa, mfanyabiashara mkubwa mwenye fedha nyingi sana. Lakini ukiinamisha hivi, hivi, hivi. Unajua ulimwengu wa kuhani, ukiona kichawi, unafika mahali ukachukua simu yako, leta simu yako. Madam.
Simu yako kama unakuja unafungua kwenye WhatsApp, pap, unaenda pale unaanza kufikiria nini? Ukiona kichaa unaanza kukwambia, hebu andika jambo fulani. Kuna jamaa amekukera, sio? Aliye juu ambaki juu tu. Wale kwa chini kalagabao. Andika kama hilo hapa. Wewe ndio mshindi, umeandika kama hilo. Kwa mfano tu umeandika kama hilo. Huyu anaongea kabisa na mchawi huyu, kwa akikujua hivi anakoroga haraka sana kama huyu ameishiwa. Kuna sehemu kasemwa. Umeelewa? Kuna watu wanaongea zile nyimbo kule. Vinyimbo vya waimbaji fulani fulani. Unajua zile nyimbo zile zote wale waimbaji wamepitia nyakati zao zile ngumu. Wamepitia mle. Mwingine aliachwa, mwingine alibemendwa, mwingine alifanya hivi kama kuimba nyimbo yake za ajabu. Ukinidharau si nini? Na wewe unakiuka, na umepita kwenye hali, unakaka nyimbo kale. Unakaka pale. Kana kaka naimba, ukifungua na umesikia raha. Unasema ujumbe umefanya nini? Eti message send. Unajichafua na unajipotezea muda. Unajua kichawi unapoteza. Hivi kuna mtu anaelewa vizuri hapo? Ukuana kichawi unapoteza mavitu mengi, umechoka. Zaburi 119 ule mstari wa 100 utasoma mwenyewe bwana. Ufahamu haupatikani wala upimo kwa mtu kuwepo mahali fulani. Yaani ufahamu haupatikani au kupimwa kwa mtu jinsi alivyo, amen. Yaani jinsi anavyoishi na kadhalika. Lakini ufahamu ni udhihirisho kabisa wa maisha halisi ya mtu. Yaani unajua huyu hapa ana ufahamu. Amen. Huyu angalia maisha yake yalivyo. Ukienda pale nyumbani huwezi kuona kijiko kimesambaa. Yaani kijiko kimekaa kule, vyombo havijaoshwa. Ukikuta tu kijiko kimekaa kule, limwiko limekaa kule. Na huyu mama ni mfanya kazi. Mama ni mwalimu, lakini unashangaa nywele zimesambaa, zimekaa kule, hizi nywele lakini zimepeperuka kule. We pale, we wala usiogope. Joto huyu amewezwa na ukuhani wa kichawi. Yaani amekaa pazia halijafuliwa, limekaa hivyo hivyo. Yaani likifanya hivi kiumbe pazia limekaa hivyo hivyo. Hali yaani yuko na ya kochi unakuta limefanya kochi limepasuka ile kochi. Jamani. Yaani unafika mahali ukakaa ukasema hivi ni kaya au ni sikae? Wewe wala usicheze na mwanamume wa nani? Joto mwanamke huyu amewezwa na ukuhani kichawi. Kwa sababu mwanamume hana kitu sana, sawa? Ni kuambia tu baba, nataka nirekebishe ile kochi, naomba 10,000. Atakushindwa, atakupa. Lakini wewe kazi yako kuibua njia, tukagua mpaka miguu yako, kucha zimeisha, ni kutembea mitaani, kufanya hivi na kutana kina mama mitaani huko. Unajiuliza wewe mtoto umemwacha wapi? Mtoto ni mdogo, umemwacha wapi? Hayuko nyumbani. Sasa huyu mtoto anapata afya saa ngapi? Mama huko na yega yega mitaani, na yega huko mitaa yote. Huko unafika kama nguruwe pori, yani kitimoto. Wanaweza kufika Maroka hairisha kitimoto, yule wakakuchinja wewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo hata eleweki unakaa. Uko na kichwa ni mbaya. Hivi mnaniangalia tu nyinyi leo hivi. Lakini haya mambo ni yapo. Mambo haya yapo. Uko na kichawi unakaa ndani ya mtu rafiki kabisa. Huyu mtu ukiambatana naye, amen, anakubadilisha kupitia repercussion, yani mguso. Ule mguso ule, the way unavyoongea, unakuja taratibu tu. Ujigundui kabisa. Si unaelewa? Yaani huwezi kujigundua. Unashangaa unahama taratibu, unahama, alafu uko na kichawi unarudi unamwambia wewe umeokoka. Hakuwezi kabisa. Wewe utafuatana naye biashara yake, lakini wewe utabaki vile vile. Yaani utabaki tu hivyo kama ulivyo. Ngoma ilivyo. Sawa? Hujui huyu ana nguvu za aina gani. Mtu anasema ameokoka, lakini ana nini mpango wa kando pembeni. Huyu ukiwa naye iko siku atakwambia haina shida. Tumekutana hawa wachungaji, manabii na mitume wapo. Mtu anakuambia haina shida. Haina, ni udhaifu wa kibinadamu tu. Umesikia? Na ana kanisa kubwa, anahubiri injili. Ukimkuta anatoa mpaka fire. Umesikia? Lakini kumbe sasa ni udhaifu wa kibinadamu. Mungu anasamehe. Haya mambo anasamehe. Unakutana na yule mtu. Unakutana na mtu anakupoteza kwenye maisha. Ukuona kichawi ni kulani. Unalani na unalani kwenye mind. Mimi natamani kumkuta mtu anajiombea mwenyewe. Yaani funguo kwenye room yake nikute Sayuni amekamata kichwa. Na laani kila udhaifu wa mawazo. Na laani niliposhindwa kwa jina la Yesu aliokamata mawazo yangu miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita kwenye familia hii kupitia mwanamke huyu, wewe kwa damu ya kondoo na kulaani. Wewe unakaa tu mmeshindwa. Mmeshindwa, mlijaribu kuja. Kwa hiyo mmeshindwa. Maombi ya kilokole kipuzi puzi yamekaa hivi, yanaombea ombea ujinga ujinga yamekaa hivi. Omba uhalisia, sema amen. Yesu alisema kwenye Sura 5 mstari wa 13 na 14, ninyi ni chumvi. Ninyi hapa ni chumvi jamani. Lakini kama sasa chumvi ikiharibika haifai, inatupwa na watu wanakanyaga, japo ni chumvi lakini imeharibika. Unaweza kuwa ukaishi lakini ni chumvi, ni munyu iliyoharibika. Munyu isiyo na, ukiweka kwenye haikolei. Unaweka mweka madudu kama magadi, sio hata magadi ni afadhali. Haiko, lakini sema ninyi ni nuru ya ulimwengu, msijidharau. Ninyi ni nuru. Leo ni Sayuni ukafika mahali ukaanzisha biashara yako, wewe ni light, wanakufahamu Sayuni, wanajua huyu, wateja wanakuja wenyewe tu, wenyewe automatically. Sikia, kiwango cha mafanikio, kiwango cha kushinda na kuwa na maarifa, kushinda kuwa na kichawi, ndicho kiwango unachojitengenezea wigo mpana wawe kutawala duniani, kuonekana kwamba ni wa thamani sana. Leo Devi, Pastor Devi anaweza kutengeneza platform moja nzito. Na mimi muda wangu wote focus yangu ni kufika mahali kumwambia Pastor Devi, sasa tunaweza tukaimport kuku wa kitu wa kienyeji, tukaenda kwenda Malawi, una import unakwenda kule. Lakini hatuwezi kufika level hiyo bila kushinda ukuhani wa kichawi. Kwa sababu gani? Hatutapata capitals. Mtaji namba moja ni idea, sio fedha. Hatutapata watu. Wewe umesoma human resource management, hatupate hao watu, lakini watu tunawapata nyuma kushinda ukuhani kichawi. Namna gani tunawasiliana na hao watu? Namna gani tuna socialization nao, tuna socialize nao? Maana namna gani tuna interact nao? Namna gani tuna connect nao? Baadaye profile yetu inajaa. Inajaa hivi. Unashangaa tu tayari baba tunafanya packaging. Sasa hivi mzee, kwa sababu tayari tuna ekari 2 za kuku kienyeji. Hivi ekari 2 za kuku kienyeji mchezo baba? Ekari 2. Jina lijabadilika. Jina limebadilika. Unakwenda baba, unapika hapo mpya, unapaki pale, umetulia zako. Unafanya kuku, unatoka kwenye mashamba unakuja. Alafu baadaye unatafuta watu wako pale wanatafuta mayai ya kienyeji yako wapi? Kwenye mapori ambapo umepanda miti nini, unakuta mayai kwa siku unakuta tray 500. Unafikiri mchezo? Tray 500. Lakini hivi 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 hauwezi, unafika pale unasikia hai, hali ya hewa ni mbaya. Hali ya hewa ni mbaya hivi, kuku wanakula kila siku. Kila siku watu wanakula kuku. Hali ya hewa ni mbaya gani? Watu wamebaki kurogana tu humu ndani, uchawi wa ajabu ajabu kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye mataasisi ni uchawi. Leo watu nilikuwa nawaambia leo, kwa kuna watu jana mtu anasema bwana mchungaji, naomba utuombee. Sisi tunakusanya fedha hapa za michango, tunaibiwa na chuma ulete. Leo mimi nimeshuhudia. Yaani kabisa mtu na amehesabu amekutwa laki nzima haipo. Inabidi afidie yeye. Kwa hiyo kazi yao ni wavivu na wajinga. Huku wana kichaa kazi yao ni hivyo, kuiba, kupora, kusema watu. Lakini haitakuwa kwenu nyinyi katika jina la Yesu. Haitakuwa kwenu in Jesus mighty name. Hallelujah. Tuna tofauti zilizopo tunasema kwenye mambo haya mawili, kwa maana ya uzoefu na ufahamu. Mambo haya mangapi? Mawili. Experience and understanding. Kuna vitu viwili tofauti sana, mambo mawili. Ni muhimu kutambua hivi kwenye maisha, ni muhimu ukawa na ufahamu kwanza kuliko uzoefu. Amen. Ufahamu ndio unayekupelekea wewe uwe mzoefu. Kushindwa mara ya kwanza si kushindwa, sema amen. Kuanguka dhambini mara ya kwanza si dhambi, si kuanguka dhambini, bali kuanguka kwenye dhambi ile ile tena ndio dhambi. Mnaendelea vizuri hapo? Maana mtu alikuwa na ufahamu akapuuzia, akapuuzia, akarudia. Kwa ni muhimu kuelewa kosa la kwanza ulilotenda lisikufanye uhukumiwe. Kosa la kwanza ulilotenda liwe sehemu ya shule. Hiyo naeleza sasa ili tupate kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muhimu kujua kati ya kitu kinachoitwa uzoefu, experience, na nini na ufahamu, understanding, ni vitu viwili ambavyo vinahitaji sana kujua na kuweza kuelewa. Unaweza kushauri kwa vitu vya kumshauri mtu kupitia uzoefu. Unajua uzoefu wa kifamilia. Amen. Lakini pia unaweza kumshauri mtu kupitia nini? Maarifa. Kwa hiyo maarifa inazaa uzoefu. Bwana ndio anasema mwenye nguvu. Maarifa yanazaa uzoefu. Unapozidi kudumu kwa muda mrefu, unajua nimetoa sana mfano wa ufugaji wa kuku. Unajua magonjwa ya kuku, magonjwa ambayo ni nyemelezi, si ndivyo? Kuna magonjwa mapya yanazaliwa, inaweza ikawa na hewa, hali ya hewa nyakati za leo hayakuwepo, lakini tunayagundua leo kwenye kuku. Kwa hiyo okay fine, hii ni hii. Likitokea gonjwa la miaka 5 iliyopita, sema hii tulitibia kwa hii hapa. Kwa hiyo uzoefu sawa kupitia maarifa umenisaidia mimi kuokoa biashara yangu. Mungu akupe katika jina la Yesu.
Ninyi mngelijua, ningetamani kila mwana Victory nimuone awe busy kwenye maisha yake. Kila mwana Victory nimuone awe busy kwenye maisha yake. Nimuone na center yake. Nione na kazi maalum. Nione uko kwenye biashara. Ile pesa inachosha. Babu yangu ananiambia hivi, my spiritual father, babu, my spiritual grandfather, grandma, grandfather, grandpapa ananiambia hivi, akasema raise people, do not raise money. Mimi siko hapa ili kwamba mimi nitafute fedha. Mimi nakuinua na kufanya wewe uwe imara, ufanikiwe kwenye viwango vyote. Najua fedha utanipa tu, utatoa fungu la kumi kwa uaminifu tu. Wakati Mungu amekubariki utatoa. Utapeleka wapi haya? Utapeleka mafungu 10 wapi? Sadaka za shukrani utazipeleka wapi? Maana Baba amenifundisha namna kustawi, namna kuwa mvumilivu, namna kushinda nguvu za kichawi, namna kushinda kuwa na kichawi. Nimepata hizo baraka, napeleka dhabihu ya shukrani. Mimi kupitia dhabihu ya shukrani nitamshukuru Mungu. Kupitia fungu la kumi tutakula, tutavaa. Amen. Tutasomesha watoto, tutasaidia. Na mimi na mama yetu tutabaki hapa tukisema kweli ya Mungu na tukiishi kweli ya Mungu mpaka siku zetu tunaondoka duniani. Lakini huwezi kukaa na mtu ambaye ametoboa ati unamlalia, unamlamba, ana pikipiki moja, basi huyu ndio mwenyewe atanisaidia. Ana gari moja ndio kabisa haki anayo. Hii haipo. Mimi siko hivyo. Siko hivyo. Hata nikiishiwa mafuta gari yangu na paki gari, natembea kwa mguu, najua kesho nitapata mafuta. Lazima nijue kwamba ukuana kichawi ni mbaya, hautaki kubembelezwa. Usimruhusu mtu aharibu utu wako. Usimruhusu jamaa yoyote mpumbavu, awe kaka, awe mama au baba. Ukigundua huyu mama, huyu baba ni kweli amenizaa, ni kweli, lakini anaharibu utu wangu, mpe cha kwake. Mpe mama, ni kweli umenizaa, lakini hii hapa sitaki, nitakulea, nitakutunza. Mama, kaa vizuri na mimi. Kwa sababu gani? Atakupotezea, unakuwa zumbukuku. Ukiona kichawi, una tabia kurithisha mambo, una tabia kupata vile vile kama baba alivyo. Ndio kwenye kitabu cha Maombolezo 5:7, baba alivyo, mama alivyo, una tabia ya kubana, unabaki vile vile. Unasikia kama babake, kama mamake, kama huyu. Ikataeni kwa jina la Yesu. Ikataeni, shafani kwa Yesu majini. Ifike mahali usipoivunja ile kongwa kama baba yake. Baba na wake ngapi? Wanne. Si ndio hivyo? Kama nani? Wewe unataka save, lakini njia mbali na unaona njia mbali kama. Ina maana usipo tena tena. Usipovunja ile kongwa kuanzia sasa hivi, kuanza kuvunja, vunja, vunja. Ili njema unaliona hivi litakwenda kule kule, unashangaa anapiga 4 mara 2 8. Amekaa pale. Na wakati Mungu anakuambia uishi, yani uishi ushuhudie mambo. Na hakuui. Mungu hakuui. Ha, ngoma. Unasikia na wewe damu yako utaipoteza kweli? Na ukisikia kwamba atafanya nini? Ukicheka mfano kama wewe babu. Yaani ngoma hii utaiacha. Njoo rudisha kaa hapo. Walokole leo wanalea watoto ambao hawakutarajia kupitia watoto wao wa kike, kupitia watoto wao wa kiume. Unaona ni ukuhani wa kichawi. Ushindeni katika jina la Yesu. Leo hii angalia Mama Queen. Kale kanisa kaka kanakuwa hivi ume huko na wapo huko na ndo mzee wa kanisa na mpaka unafika mahali kwa wazee wa kanisa ndani. Inafika mahali kamekuwa kenyewe kamekula chuo kamerudi huko tayari kamefanikiwa kampata na kampuni kana mandinga. Unasikia? Anarudi. Kama kushinda ukuona kichawi kawekeza kwenye fahamu zake. Sasa hivi akikosea finya, vuta. Unasikia? Nataka JK hii hapo. Unasikia watoto? Unaendelea. Ndio Mithali 31 hiyo. Mwanamke alimnyosha, lakini pamoja kumnyosha mtoto kiume alinyoshwa. Ngoja nikwambie, malezi ya mama kwenye Mithali 34 atu malezi ya nani? Ya mwanamke yalimkumbusha Suleiman kuacha wanawake wote 1000. Akakumbuka ile Mithali 31. Akakumbuka, akasema just imagine, aliambiwa mwanangu, usitoe nguvu zako kwa nani? Kwa wanawake. Kwa sababu nakwambia baba yako ana tabia 1 2 3. Mimi unaniona mimi hapa, mimi unaniona ni mke na mke, mimi ni mke wa mtu fulani, lakini kwa sababu baba yako ni mroho, yeye ni mfalme, akamuua mume wangu, alimpeleka vitani, akamtanguliza vitani, akauawa. Mimi akanichukua mimi. Hasa mimi nimepata ujauzito kwake kwenye kiuno chake. Mimi nachokuomba mwanangu, usibebe tabia ya unyang'anyi. Achana nayo. Mimi nisikilize. Suleiman akakuwa akapata mahekima na kila kitu. Nakumbuka Mungu akampa hekima nzuri, akawa mtu mwenye hekima kuliko watu wengine wote. Dunia nzima inafuata kuchukua ushauri, si ndivyo? Hii mithali zote ameandika Sulemani, msikie? Anakuja pale. Akaoa mke wa kwanza, akaoa mke wa pili, wake ngapi? 300. Umeelewa? Wake ngapi? 700. Wake 700, alafu 300 wale ni wasaidizi wale wa nani? Mahouse girl. Wote akawa nao. Sikiliza, tukaenda kwenye wimbo ulio bora sasa. Akakumbuka maagizo ya mama yake. Sio baba, nani? Akakumbuka ndani. Akaanza kuacha moja baada ya mwingine. Moja baada ya mwingine. Moja mpaka akabaki na mke wake yule. Alimshangilia Sulemani. Hekima. Hekima ndio inashinda ukuhani. Leo unakaa watoto wanakaa ndio meno yako mazuri, ndio mwili wako. Ukuhani kichawi unapenya katika mambo ya ajabu sana. Kupitia mila, tamaduni, maisha, watoto wanapeleka shuleni, hivyo na kadhalika. Ni muhimu kutambua. Nimeona kwamba leo ni watichi kwenye ufahamu ndio pekee nimesema unaweza kukupa kibali pamoja na ulinzi juu ya mambo yafuatayo. Ulinzi kabisa unapata. Ukipata ufahamu, kwanza nimesema ndio ufahamu pekee ndio silaha ya mwisho inashinda ukuhani wa kichawi. Lakini ufahamu pekee yake ndio unakupa ulinzi juu ya vidonda vya tumbo kwa mfano, sio? Vidonda vya tumbo. Hutaumwa na vidonda vya tumbo kwa sababu ni ufahamu. Ufahamu. Namba 2, matatizo ya ubongo, tunaita sonona. Mtu anakuwa tuna stress, uelewi, unajua kugombezwa kidogo unajifanya kama da ni shida. Lazima ufike mahali una uwezo. Kama mwanamume ameprovoke, amepandisha juu, mwanamke wewe usipandishe juu, sawa? Jua tu wewe umefanya nini? Kuna kitu amepitiwa nacho. Wewe mwambie tu hapana. Akiprovoke na mnakuwa kama wote nyani na ngedere wamechanganyana hapo. Kinachofuata glasi zitapasuka. Kinachofuata nini kanisa? Watoto. Na nikwambie wewe mtoto, baba na mama mkivovuana huko, sio? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Baba na mama mkipandishana hivi, kinachofuata ni watoto. Mtoto akija kaambia mama, wewe kwenda zako, unamgombeza. Ni kwa sababu baba yake umekoroza naye. Mtoto na yeye kama pale palikuwa na mbwa, sema mbwa. Nawaambia kama mbwa yuko pale. Mbwa kianza kucheza, anampiga buti, pi, anapiga buti, mbwa anakimbia. Na kama palikuwa na paka pale, mbwa analala na nani? Na paka. Amsema ndio. Mbwa analala na paka, mnashangaa paka, mbwa na paka. Leo ni nini? Kumbe issue ilianza na nani? Baba na mama. Ikatoka kwa mama kwa nani? Kwa watoto. Mtoto mbwa, mbwa paka, paka panya, kuku akikuta anagonga siku hiyo. Yaani hali ni mbaya, vidudu mtu mle ndani vinaingia, lakini vinaanzia sehemu ndogo. Huko hata kichaa unashangaa hapa. Hapa. Unashangaa tu hapa wananyunyiza, watu waona kunyunyiza tu hapa. Wanakaa vidonda vya tumbo, vinakuwa matatizo ya ubongo, na matatu matatizo ya moyo. Unashangaa unavamiwa tu na matatizo ya moyo, moyo unauma, ni kwa sababu ulimwengu huu wa ukoo na kichawi. Leo hii my daughter pale Johari na kueleza eti kitu kiasi kuna maana nakwambiaga wewe ni beautiful, wewe ni mrembo, wewe ni mrembo. Katika mapita ambao pia nimewahi kuongoza, wewe ni mrembo sana. Lakini shida huu uoga, uoga, hofu. Johari akija akipita jogoo, nani jongoo. Akipita jongoo nakwambia unasikia kwa ay, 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 ay. Nakwambia baba kwa na bahati nzuri mimi simu yangu nabadilisha kila siku. Nikiona huyu na kodi nyingine, nikiona nimezoea na kodi nyingine. Na nakwambia baba, baba ni nini? Yaani nakwambia baba nimemwona jogoo rangi ya kijani baba. Kana fanya sijawahi kumuona. Unaona kuna vitu ambavyo viko hapa. Baba nilienda sehemu fulani, mtu kanipa maji. Nimekunywa kidogo nasikia tu tumbo chwa. Chwa. Ameniwekea kitu. Ameniwekea kitu. Sasa hivi vitu hivi ipo kwenye ufahamu. Hebu mpe Yesu makofi nyinyi bwana. Hebu kwenye understanding hapa. Ukiwa unaishi duniani kwenye mateso wakati una pumzi yako, huli kwa raha. Unahisi na hapa naweza karogwa. Hukai mahali pa raha. Unaweza hapa. Yaani kila sema mtembee kwa jina la Yesu. Natangaza kumiliki kwanza hapa. Yaani kila eneo ukifika pale, msosi ukija umewekwa pale. Hebu tufumbe macho kwanza, tuombe kwanza. Haleluya. Hivyo tangia upate mchele. Ukumwombaga Mungu.
Maana which means wewe ni mwizi, wewe ni jambazi, ukutoa fungu la kumi, ukutoa shukrani, ukutoa hata hela ulizopata maana kimeujiza. Hujiamini, chakula kimepikwa, umeweka na mezani, unapiga na goti lako lile la Kinyakyusa ingi chini. Baba tuombe. Baba katika jina la Yesu bariki. Hivyo tangia muda wako wote huyu Mungu unamfanya Mungu aelewi. Acheni kumfanya Mungu nani? Supukuku. Yeye alijua, akakulinda hata kujikwaa. Angeweza kulipua na moto, sura yako ingekuwa ingeyeyuka hiyo. Lakini akakulinda na moto mkali, ukapika na msosi, mwanangu ale. Lakini sikula tu asivimbiwe. Lakini sasa asivimbiwe, mwili digestion take place vizuri ndani. Wewe bado unakaa uamini kama Mungu amenitendea. Una yani tuombe kwanza kuomba chini. Anzeni kufundisha watoto wenu mapema kushukuru Mungu kabla vitu havijapatikana. Anzeni hivyo. Kushindwa kuona kichaa, anzeni. Mwambieni mwanangu, niombeni. Mwanangu simama kae prayer. Alafu anamwambia mama yake. Alafu anamwambia mimi, Mungu msaidie baba, sawa kazini, mtetee apate ada. Angel anaombaga hivi. Huyu. Ule mwana mjanja kupindukia huyu wewe. Anakaa naomba, nimeomba Mungu baba, Mungu akulinde, akupe ada. Anaambia, ukikosa ada wewe, mimi nimwambia Mungu akupe ada. Na akaniuliza, hiyo baba, ina maana Mungu hajakujibu? Kama ada inaisha, unajua Mungu hajakujibu? Mungu anajibu, au usijali. Na hiyo hali ni ngumu wakati huo unakuta nikienda kuangalia chumba kule cha nani mpangaji ametoka. Hali ni ngumu na katu na kashi imagination. Lakini haya yote ni kuanza kutunza watoto. Kuna vitu ambavyo jenga misingi yako haraka kushinda uko na kichawi. Acheni kutokuamini kama Mungu hawalindi. Mungu anatulinda. Mungu anatulinda. Mnamwona huyu bibi ameshika kidevu hivi, ananisikiliza leo, ana furaha ya ajabu kabisa. Pastor, hivi kesho Jumapili utamletea mafuta kupaka huyu. Unampa kabisa, unaona na furaha. Si unakula chakula safi kabisa. Unaweza kuona huyu hapo yupo. Kuna ukishinda kwa na kitu fanyika hakuja kwenye kipya. Niliweza kuomba kwenye ulimwengu tu wa nini wa ufahamu wake. Yaani amini, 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 amini. Inawezekana. Nawachelewesha, namaliza hapo. Unashangaa kuna vitu wanasema matatizo ya mishipa, matatizo za pua, macho na makoromeo, masikio. Unashangaa mtu unakoroma tu ovyo ovyo, unajiona kama si mtu aliyo sahihi kwenye maisha yako. Matatizo ya misuli, namba 6 hiyo, namba 5, namba 7, matatizo ya ndoa yanakaa hapo. Usipoweza kudumu kwenye ulimwengu wa ufahamu, ndoa haikai vizuri. Yaani ndoa inakuwa ni jehanamu ya moto. Wewe just imagine mtu amekupigia simu, sio? Narudia, nisikilizeni ninyi hapo. Mtu amekupigia simu hajapokea. Jiulize mara mbili. Either hana simu, yani wakati huu simu hana. Au iko mbali. Si ndivyo? Si ndivyo jamani? Na ukitaka kujua piga mara moja, afu rudia mara pili. Ukipiga mara ya pili, usipige mara tatu. Kwa sababu mara ya kwanza jiulize kwenye ufahamu na kwamba hivi maybe hakusikia, sio? Au ilikuwa mbali na yeye. Lakini mara ya pili, hapana. Huyu itakuwa na pengine simu hakuna, hayuko na yeye na simu. Lakini ataikuta miss call yangu. Ataitafuta. Na kama hakutafuti, jua tu mashetani yana mbinu nyingi, pengine amewezwa, lakini si haina shida. Kwa sababu mwingine anataka kukuta miss call yake, alafu akawa busy na maandazi. Akaja baadaye akamwambia, lakini mume wangu au mke wangu kuona miss call. Nimeshangaa. Unajua miss call ya zikipigwa miss call 10, wewe ulipiga miss call ya kwanza uonekane, unajua? Yaani uonekane, anaonekana yule mwisho aliyopiga. Ni mpaka kae fanya nini? Apitie, kumbe ulinipigia. Na ikualia sasa hivi usinune kama ngiri kwa sababu utapoteza maisha yako. Wewe mtoto mdogo miaka 37 unajiua. Hivyo jamani, unaenda wapi? Unajua unakwenda wapi? Unajua. Na akili zako najua. Nyamau. Najua unaenda wapi? Wewe jua tu ulizaliwa. Jua tu kwa nini? Habari ya kuondoka duniani hapo, mimi najua kuna Yesu anakuja. Lakini nitaondokaje mimi sijui, na sitaki kujua kitu kama hicho. Lazima ufahamu matatizo ya ndoa, matatizo ya hofu za aina nyingi kabisa unakuwa nazo. Tuliona kitabu cha Mithali 2:11 kama nakumbuka. Tuliona pia Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 3. Tuliona pa chanzo kikubwa cha yote kwenye maisha ya kanisa ya wewe uliopo wa ya mimi na wewe ni ukosefu wa ufahamu. Amen.
Isaya sura ile Mithali, Yeremia sura ile ya 5, ya Isaya 10, Isaya, hebu nisome pale Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Tuangalie pale Isaya sura ile ya 5 mstari wa 13. Kuna mambo pale kujifahamu. Ufahamu ni kila kitu. Isaya 5:13, Biblia yangu inasema, kama umefika kama hujafika ndio nisome. Anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Kumbe kukosa maarifa unakuwa mateka, unakuwa kwenye mateka. Ofisini ni mateka, kwenye ndoa ni mateka. Kila mmoja ajijue. Tunaposema kuikwepa mishale ya wachawi, Bwana Yesu asifiwe, ni kuwa na uwezo wa ufahamu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unaweza. Nani ananidhihirishia Baba nimekuelewa sasa? Nani anaweza kusema hivyo? Nani anaweza kusema hivyo, Baba nimekuelewa?
Amen.
Nimekuelewa. Wewe unajua hichi kipindi cha kuweka maagano, unajua hiki ni kipindi cha kuweka maagano. Mungu alipomwita Ibrahim, alipomwambia toka kwenye hiyo nchi, Mungu alitarajia Ibrahim aweke agano. Amen. Na agano lake la kwanza Ibrahim alikujua kwamba hajapotea. Mwanzo 12 mstari wa 8 akatoa dhabihu, yaani kuonyesha kwamba ameitwa na nani? Na Mungu. Hajaitwa na baba yake mwingine, hajaitwa na mzee Tera, ameitwa na nani? Na Mungu. Mungu ni Mungu wa sacrifice. Akaenda kutoa dhabihu. Mwanzo sura 15, 13, Ibrahim mstari wa 4, Ibrahim anatoa dhabihu. Mwanzo sura 14 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 23, Ibrahim anakutana na Melkizedeki, anatoa fungu la 10 kwa mara ya kwanza, anatoa fungu la 10, lakini nyuma ya ufahamu. Kwa hiyo ukuhani wa kichawi ukisha kushika kwenye ubongo, ukishika kwenye mind zako, unafanya mambo ya ovyo. Unaweza kuwa mtoaji sana lakini usibarikiwe. Makicho. Unaweza kuwa mtoaji sana lakini ubarikiwe kwa sababu umekosa kujua unatoa wakati gani, unatoa kwa kiwango kipi. Unajua kuna wengine wanatoa kumfurahisha baba, unaelewa? Yaani mtu akishakuja tu, yale kila anaamua kutoa. Usinifurahishe mimi kwa sababu mbingu zinakusubiri, watoto wako wanahitaji kubarikiwa. Hivyo usitoe kwa sababu baba, toa kwa sababu sawa unahitaji kubarikiwa, kwa sababu unajua siri ya utoaji, unajitambua. Kwa sababu utatoaje? Unatoa wakati wewe ni mchafu, unatoa wakati una makosa, unatoa wakati una dhambi, unatoa una kiburi, unatoa ama vitu kama hata wachungaji mnawapa kazi ngumu. Yaani akishika hela anaona kama ameshika ina uchuma ulete. Yaani unashangaa umempa fungu la 10 200,000. Ha. Nimaliza muda huu jamani, 200,000 imeenda wapi? Kumbe leo alionipa ni mpumbavu. Unatoa, una dhambi hujaitubia. Maarifa tu hapa, sio hivyo? Ukuhani kichwa umekuweza, umekuniga. Unatoa ile baba kuelewe tu, akona unatoa. Hizi dhabihu huwezi kunyosha mikono bila kushinda ulimwengu wa ukuhani wa kichawi ambao unakupelekea kuitwa najisi, kuelekea kuonekana kwamba hufai. Lazima tengeneza life yako ikae sawa kabisa. Unatoa vitu ambavyo vya thamani, unatoa bila kuogopa. Mungu awatie nguvu katika jina la Yesu. Mungu atusaidie in Jesus name. Tunahitaji hapo, tunahitaji tufanye vitu kwa sababu tu tunavyo, tunafanya kwa sababu tunaofahamu. Praise God. Tunaofahamu, tumeshinda ulimwengu wa kichawi, tumeshinda ulimwengu wa kuhani. Mungu akupe ubora katika jina la Yesu. Mungu akupe heshima in Jesus name. Hebu shika kichwa chako, sema Bwana Yesu, natangaza leo kuwa na nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu iwe sehemu ya vazi langu katika jina la Yesu. Ninakataa kuanzia leo kushindwa.